Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Sheria ni msumeno, hukata popote. Mtazamaji wa Zenj TV Online, suala la ushuru limekuwa changamoto kwa wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe Zanzibar kutokana na hali ya uchumi kupanda. Wakitoa maelezo mbalimbali wafanyabiashara kuhusiana na swala zima la ushuru kama wanavyoeleza.
Changamoto zetu sisi wananchi wa soko la Mwanakwerekwe tunaumia swala la uchumi kutokana na hali wa kipato wa mtu wa chini anaondoka hapa tokea asubuhi ana shilingi 10,000, 12,000, alafu mwisho wa mwezi ni shilingi 60,000. Kwa kweli hili serikali tunaiomba itufikirie sana ndani ya swala hili, kwa sababu ya mtu wa chini shilingi 60,000 kwa kila mwisho wa mwezi kuzimiliki yeye mwenyewe, na kwa hilo swala inakuwa ni gumu. Lakini sisi soko la Mwanakwerekwe tunaumia kutokana hatusongi mbele kutokana na suala la changamoto ya shilingi 60,000 inatubana sana sisi watu wa chini. Inafikia stage mpaka mtoto anaumwa, unamfikiria hela hii utaipata wapi wewe kwenda kulipia mtoto huyu ada ya matibabu. Tunaiomba ile shilingi elfu yetu moja tuliowekewa awamu ya mwanzo, tunaiomba serikali tufikirie sana swala hili, irudi pale pale, mtu aweze hata kama kwa mwisho wa mwezi mtu kulipa ni shilingi 30,000, lakini sio shilingi 60,000.
Ushuru ni mkubwa, tena ni mkubwa sana kupita kiasi. Sasa kila siku mtu unamwekea risiti ya shilingi 2000. Hali ya biashara ngumu, soko chafu, wateja hawaji na hela ni kubwa sana. Biashara yangu ni moja kama unavyoiona hapa ya kuuza ndimu tu basi. Kwa siku na shilingi 15,000 20.
Swala la ushuru, ushuru kweli umepanda, lakini na biashara zetu pia muda mwingine zimekuwa ni nzuri, muda mwingine zimekuwa ni ngumu ngumu, hazitoki. Ila tu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata hivyo hivyo na tunaikimu hiyo 2000 ambayo inatakiwa na tunailipa.
Zenj TV Online baada ya kupata maombi na maelezo kutoka kwa wafanyabiashara wa soko hilo, ilimfuata moja kwa moja mkuu wa soko ndugu Usi Mchausi, naye anaelezaje kuhusiana na swala zima la ushuru.
Kukwepa kulipa kodi, faini yake iko pale 20,000. Kukwepa namna gani sasa? Wewe ushaambiwa leo napita karani anachukua shilingi 2,000 yako kila siku. Umeona? Sasa wewe pale utaanza kumkimbia karani, lakini tukikupata ina maana ndio umekwepa kodi, faini yako 20,000. Wewe ushaambiwa kuanzia tarehe 1 unafanya biashara, lakini mpaka tarehe 30 deadline au tarehe 29 mwisho, wewe unataka kupitisha tarehe 1, 2 na nyingine, faini yako 20,000. Sasa hizi zote hizi wanakuwa bado hawajazijua. Sasa anapokuja hapa, anapomchukua mtu kule, mimi nawaambia tu kama mtu kapitisha shabiwa pale, nachukua askari wawili watatu, naambia hebu kamleteni. Akifika hapa namwambia, namsomea ile sheria ndogo ndogo mara ya kwanza, namsomea alafu namwachia, anakuwa tayari anafuata ile ile pesa aliyokuja nayo kamili ya mwezi uliopita. Lakini mwezi ujao akirudia vile vile, na kwa sikubaliani naye mpaka atoe ile faini, lazima atoe faini, kwa sababu tayari tushasomeshana kama bana, ukifanya hivi kosa lake hili. Na jengine vile vile kuweka biashara kwenye njia ile, kubana zile njia. Yote haya sasa hivi ndio tunakwenda kidogo kidogo, mkipita humo mtaona tunapishana nao hivyo hivyo, kwa sababu bado hawataki kufahamu hizi kanuni. Na unajua tena ukitilia mkazo wewe, hata ukamate nani, hakuna mtu utakayemkamata wewe ukawa umempata pale hana jamaa yake. Lazima ukimkamata mtu mmoja tu anakuja watu 20, kila mtu anakuambia bana wewe, bana wewe, bana. Sasa unakuta ile kazi inakuwa ngumu, kwa hivyo mwendo wake unakuwa mdogo mdogo. Mwendo wake unakuwa mdogo mdogo. Kwa hivyo nataka ushirikiano hasa wafanyabiashara wakubali.
Kupata habari na matukio muhimu, usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.